Sisi baada ya kufanya tathmini, kwa sababu kila mara tunafanya tathmini tangu mfumo huu umeanza, baada ya kutungwa kwa sheria ile ya msaada wa kisheria, lakini pia baada ya kuanzisha mifumo hii ambayo tunayo katika nchi yetu, tunafanya tathmini kila mara. Na tathmini zinazofanyika inaonekana mwamko wa wananchi katika masuala ya watoto umeanza kuwa mkubwa, umeanza kuwa wa kuridhisha, na kwamba ni kweli sasa watoto wanapata zile huduma ambazo wanastahili. Kama umeona katika hata mitandao, jeshi la polisi limeanzisha mtandao ambao unazungumzia kuna namba fulani unaweza ukaipiga kupeleka taarifa hili katika jeshi la polisi ili waweze kumshughulikia huyu ambaye labda anamtesa mtoto ama anamnyanyasa mtoto ama anamtendea vitendo ambavyo haviruhusiwi na sheria. Kwa hiyo mwamko upo, lakini umeona pia hata TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI wameanzisha pia chombo cha kwenye mtandao. Kuna namba fulani ukiipiga basi inakwenda moja kwa moja kuwafikia wao, na wao kwa sababu wana mtandao ule wa maafisa wa maendeleo ya jamii, wana mtandao pia wa wanasheria na watu wengine wanaohusika na mambo haya, basi wanachukua hatua pale pale. Lakini tumeona sasa hata wazazi, wananchi wenyewe sasa wanaanza kutoa taarifa. Wanaanza kutoa taarifa za mambo mbalimbali ambao watoto wanatendewa, ambao wanaona sio sahihi, ni matendo ambayo sio hayaendani na sheria na mila na desturi zetu ambazo tunazo. Lakini hata sheria yenyewe ukiangalia sasa, tumeboresha sana sheria. Sheria zetu zimeboreka. Kwa mfano katika elimu tumehakikisha tu kwamba mtoto anapewa haki ya elimu, na kama unavyoona sasa tumeanza kutekeleza ile elimu bila malipo kwa miaka 5 sasa tunakwenda, huu ni mwaka wa 6, na umekuwa na mafanikio makubwa. Idadi ya watoto wanaokwenda shuleni imeongezeka na hivyo watoto wanaobaki majumbani imepungua. Lakini ukiangalia kwenye afya, afya nako wameanza kutoa sasa huduma ambazo zinamlenga mtoto moja kwa moja ili kumpa manufaa yale ambayo anahitaji kuyapata kupitia mkondo huo wa afya. Kwa hiyo unaweza ukasema faida nyingi tu ambazo zipo katika eneo hili, na sisi tunaona kwamba kama nchi tumeendelea kuimarika katika hilo eneo.
Sasa hivi kama mnavyojua tunaendesha hayo mafunzo sio tu kwa hao paralegal ambao au watu wa huduma msaada wa kisheria, tumeshaendesha mafunzo mengi sana. Kwa imani yetu sisi kama wizara tunaamini kwamba sasa hivi elimu imesambaa kwa jamii nzima, jamii inafahamu. Tunakuwa na makongamano mbalimbali pia tunatoa hizo elimu. Sio hapa tu tunaita washiriki kadhaa, labda washiriki kutoka labda mashirika, hapana. Tuna siku za tunaadhimisha maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kila mwisho wa mwaka. Pia tunakuwa na siku ya haki za binadamu, pia tunatoa elimu kwenye hizo event. Pia tuna siku ile ya mwanamke, tunatoa pia elimu kuhusiana na ulinzi na haki za watoto pamoja na wanawake, kwa sababu watoto na wanawake wote wanafoli kwenye ile kundi la makundi maalum, tunasema special group. Kingine, elimu pia tunazitoa kwenye vyombo vya habari, redio, TV, tunagawa majarida, tunagawa vitabu, tunagawa nyaraka mbalimbali ambazo zinahusiana na uelewa au mafunzo yote kuhusu mtoto. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema kwamba sasa hivi elimu kidogo jamii inauelewa kuhusu masuala ya watoto, na ndio maana hata watoto sasa hivi wengi hata kama amekinzana na sheria, haki zote anazipata. Anapata haki ya kuwakilishwa mahakamani, anapata haki ya kusikilizwa, anapata haki ya kujitetea yeye mwenyewe kama anaweza kujitetea na kadhalika wa kadhalika.